Kila mtu akubali uwezo wake kwanza. Usitake kuishi juu ya uwezo wako, kwa sababu changamoto kubwa inayokuja, watu kwanza hawajikubali.
Mm.
Unatamani kuishi maisha ya 500,000 akati uwezo wako ni 300,000.
Au 100,000.
Mm.
Ehe, hapo sasa unajiingiza kwenye madeni kama unavyosema hapo Mr. Evans.
Mm.
Kama maana halisi au maana fupi ya deni, maana yake umetumia zaidi ya kile unachokipata. Hiyo ndio maana ya deni, kwamba ulikuwa na uwezo wa 300,000, umechukua 200,000 mahali, wewe una spendi tu na haujui unairudishaje, kwa sababu hata hiyo uliokuwa nayo pia ilikuwa haitoshi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa Mtanzania anayenisikiliza sasa hivi, kipato chako kwanza kabisa, jua chanzo chako cha mapato.
Mm.
Kipato chako ni kipi? Una VYANZO VYA MAPATO vingapi? Panga bajeti ya matumizi ya lazima sawa sawa na kuendana na kipato chako. Sio dhambi kula maharage ukiwa unajitafuta. Bora uanze kula maharage afu uje kwenye nyama kwa fedha zako kuliko kula nyama kwa mikopo ya watu, kwa sababu mikopo pia ina mahusiano na afya ya akili. Unaweza ukawa unaongea mwenyewe, una mahasira, unawapanikia watu, kumbe chanzo ni fedha tu na namna ya kuratibu fedha zako.
Mm.
Sawa sawa.
Bana, tukirudi hapo lazima tutaongea sana kuhusiana na wale ambao tuseme ni walimbukeni wa pesa, na sio kwa makosa yao, lakini walivyolelewa, wakiona buku tu hapo mezani, ni kama buku, ni kama Mungu ameishusha, lakini anapoingia chuo anapewa kitu kinaitwa boom.
Ehe.
Alafu unashangaa ndio analipuka nayo boom, ndio inaitwa boom, ni mlipuko. Tuko naye JANETH SOKA, yeye mtaalamu.